Yake ya kisiasa ilianzia kwa kutoa ahadi chungu nzima kwa wakazi katika eneo hilo. Awali Raila alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi kabla ya kuelekea katika ukumbi wa Bomas. Emmanuel Toa anaarifu zaidi.
Punde tu baada ya kuidhinishwa kuwa mgombea rasmi wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9, mpeperushaji wa bendera ya Azimio Raila Amolo Odinga alirejea tena mahali ambapo alihudumu kama mbunge kwa miaka 21. Kikosi cha Azimio kikishuka kwa kishindo katika uwanja wa Undugu eneo bunge la Lang'ata, mahali ambapo alishukuru tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kwa kumuidhinisha.
Wakaangalia kwa makini sana. Number 1, tick. Number 2, tick. Number 3, number 4, number 5. Basi kasemekana baba amefuzu. Sawa sawa.
Leo officially I'm the running mate to Baba the Fifth. Tujaribu tufanye yoyote inawezekana, ndivyo tuingie Ikulu.
Ruto, Ruto, UDA, UDA, Nixon, Nixon, Wetangula, Wetangula, Musalia.
Uwanja huo pia ukigeuzwa safu ya mashambulizi dhidi ya kundi la Kenya Kwanza linaloongozwa na naibu rais William Ruto.
Hatulalamishi ati oh, waandishi wa habari wametupinga nini. Tunajua kupingwa, lakini sisi tunajua sauti ya wananchi. Walatini walisema vox populi vox Dei, the voice of the people is the voice of God.
Baba amesema lazima tutapambana na ufisadi.
Na hiyo Canaan ile imebaki ni crocodile moja tu, iko kwa maji moja tu, lakini imekunywa damu ikakunywa sukari.
Tuambie Central hatutaki kwenda kwa opposition. Serikali ni ya baba na mama Martha Karua, si ndio?
Chebukati has found Baba. Baba is overqualified to be the president of the Republic of Kenya.
Baba Care hiyo 6000 itaanza hapa Nairobi na itaanza Kibra, Lang'ata. Mumekubali hiyo?
Hapo awali Raila alianza safari yake kutoka nyumbani kwake Karen, ambapo alisindikizwa na bintiye mkubwa Rosemary Odinga pamoja na wanafamilia wengine. Dakika 15 baadaye msafara wa Raila ulifika hapa katika kanisa la All Saints Cathedral ambapo alikaribishwa na wafuasi wake.
Are we presenting ourselves in a way that people watching at us will be able to say, yes, this one is emulatable in conduct, in integrity, in the things that we do every day? Are we watchable?
Raila sasa anatarajiwa kuzindua manifesto yake hapo kesho katika uwanja wa Nyayo.
Na tarehe 5 Juni mwaka 2022, kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga ameidhinishwa kama mgombea wa tano kugombea urais, sasa akitafuta safari hiyo kwa safari ya tano, huku akitarajia kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Emmanuel To, KTN News, Undugu Grounds, Nairobi.
Na wakazi wa mji wa Kisumu walielezea furaha yao baada ya Raila kuidhinishwa kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Muungano wa Azimio la Umoja na tume ya uchaguzi nchini.